Mheshimiwa Ndwiki, tusalimie kwa haraka. Watu wa Mlolongo, hoye! Hoye! Nipe salamu ya Wiper, Wiper! Nipe salamu ya Gavana Wavinya, Wiper! Nipe salamu ya Kalonzo, Wiper! Haya, nipe salamu ya Ndwiki mwenyewe, Wiper! Madam Governor, Your Excellency, sisi watu wa Mlolongo leo tuko na furaha kwa sababu Mlolongo sasa itakuwa vile ilikuwa. Madam Governor, hii barabara ambayo wametuwezeshea kutuwekea lami itafungua biashara, italeta maendeleo, wamama wetu watafanya biashara, vijana wetu watafaidika. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mlolongo tunasema asante kwa kazi ambayo wametufanyia. Wiper! So ningeomba watu wa Mlolongo tutulie, tufanyiwe kazi na gavana wetu na MCA wetu na kaunti yetu, na wakati wa siasa ukifika 2027 tuweze kusema namna gani? Tuseme kazi iendelee. Asanteni sana Madam Gavana, watu wa Mlolongo wanakupenda, na sisi hapa tuko na mambo mengi ambayo tungependa tuweze kutembea siku ingine, tukae chini na wananchi tuweze kuongea, lakini kwa sasa hii barabara imekuwa safari mrefu, kweli ama si kweli? Wengine wakasema hakuna lami, wengine wakasema mambo mengi, lakini sasa tumekamilisha hiyo kazi, na haijakamilisha, tutazunguka mpaka tuende saidi ya Ngosifu ili huko mambo iweze kuwa sawasawa. Na pia gavana, tunakuomba huku katikati kuna shida ya siweji na takataka, uweze kutushughulikia ili Mlolongo ikuwe sawa. Kwa hiyo watu wa Mlolongo nawapenda, tuzidi kuwa kitu kimoja, tuzidi kushikana, tuweze kupata maendeleo. Shukrani gavana, tunakupenda sana na karibu sana.